Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kutujalia leo kufika na tukaweza kucheza hii mechi yetu na pia kumaliza na ushindi na bila kupata injury ambayo pengine sasa hivi ingalikuwa inatushughulisha kidogo, lakini tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri, namshukuru Mungu kwa hilo.
Labda kwa vile mmecheza vizuri, mpira ulikuwa mzuri sana na hakuna timu kwa sasa ambayo inaweza kufikia timu yako ya Dakkar City, lakini vile vile watu wamesha kuona katika timu ya Kijichi ambayo wewe ulikuwa ni kocha msaidizi. Hivi kweli wewe ni kweli wewe ama kwa sababu kiwango kwa sasa kimekuwa kikubwa, ni kweli wewe Saha ambaye unachezesha timu ya Kijichi FC?
Of course ni mimi, na hizi zijulikane kwamba ni ndondo tunaita kwa sababu ya Sharo Cup, lakini ni jumla ya ndondo. Lakini na timu ambayo mimi naisimamia ni timu ya nyumbani, manake ndo nikifa yani hao ndo watakaonizika. Na ukizingatia bado Kijichi hatujaanza program ya mazoezi, basi nimeona basi ipo haja manake na mimi ya kutoa mchango wangu at least, manake nione jahazi la kwenda mbele, na ndio maana nipo na nitaendelea kuwepo mpaka pale lengo litakapokamilika inshallah.
Kwa kipindi cha kwanza mpira ulionekana kwamba mpira haukuwa na pressure ambayo watu walikusudia kwa mara ya kwanza, kwa sababu zote timu mbili leo zilikuwa nadhani hakuna mchezo ambao kwa huko nyuma uliochezwa kama mchezo wa leo, ulikuwa umetulia. Labda kipindi cha pili kwamba mlipata kama dakika mbili tatu hivi kushambuliwa, na tuliona kwamba ulimbadilisha namba yule mchezaji namba 6 kumpeleka namba 8, na pale lilikuwa ni kosa kubwa sana. Watu walikuwa wanasema labda wewe ulikuwa unaona wapi mbali hata kumtoa namba 6 mpaka kumpeleka namba 8 na mkapata kidogo kuzidiwa hivi.
Unajua ufahamu wa walo wengi manake ni kwenye kuedit, lakini kwenye kuunda wanakuwa watu wachache sana wenye kuunda. Sasa mimi ninachokifanya nakuwa nakijua, na si sababu kwamba labda nimempeleka huyu nikampeleka huyu ndo kuzidiwa. Mechi ilianza vile kwa sababu sisi tulikosa hata muda wa kufanya warm up, na mpira hauna shortcut. Tulikuwa tupate muda wa kufanya warm up ili tuweze kuendana na ile kasi ya mchezo. Lakini kipindi cha pili baada ya wachezaji wangu kusit, nadhania walikaa vizuri na tukawapa maelekezo, basi wakafanya. Exchange ambazo zinafanyika ndani ya uwanja ni kwamba wewe mwenyewe kushajua nani ana uzoefu fulani na nani yupi anaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kama mwalimu mimi halikunipa mashaka, na ndio maana timu imeshinda.
Okay, labda kwa mchezo ujao, labda unaweza kutuambia nini mashabiki na wapenzi wa timu ya Dakkar City, ambayo labda tuambie lini utashuka dimbani na nini matarajio yako kwa timu yako?
Ratiba inaeleza Jumanne tunashuka kwa ajili ya kucheza nusu finali na mshindi ambaye atashinda kesho. Lakini pia nawaambie wana wa Dakkar City, lakini na wengine ambao wako nje ya Dakkar City. Timu ambayo imebakia sasa hivi ni hii moja. Awali zilikuwa ni timu mbili ambazo zinaunganisha mtaa mmoja. Kwa hiyo na waje watu support. Lakini pia hii waichukulie kama jahazi ile ya Nuhu. Na jahazi ya Nuhu inapoondoka mara nyingi haina nauli wala tiketi. Wewe mwenyewe tu ukishakujikubalisha kuingia, uingie ili tuweze kwenda katika ile safari yetu ambayo tumeikusudia. Kwa hiyo hamasa zao, michango yao, hamasa basi itasaidia kuweza kuihuisha huu mtaa wetu na kuunga nguvu ya pamoja na kuweza kufikia yale malengo yetu.
Labda kwa kuna watu wanasema kwamba kuna hongo, baadhi ya hongo zinatolewa kuwapa maarifa ili kubebwa timu ya Dakkar City. Labda taarifa hizi unazichukuliaje? Kwa sababu watu wengi sana wananong'ona mnabebwa na nini na nini, lakini wewe kama kocha mkuu wa timu ya Dakkar City, labda unaelezeaje hii hatua ya kuhongwa maarifa na malazima?
Amna, kwa sababu kama utaangalia vizuri mechi, referee leo hakuwa upande wetu. Kama mtu kaiangalia vizuri mechi. Na halafu sisi hatuwezi kupoteza pesa kwa ajili ya kumpa mwamuzi. Sisi tutapoteza pesa kwa ajili ya kwenda kutafuta mchezaji ambaye anaweza kucheza na kufikia lile lengo. Kwa hiyo masuala hayo ni mtu wenye matunda, na mtu wenye matunda basi haachi kupigwa mawe. Na lawama hapewi ng'ombe, lawama zipo kwa binadamu. Kwa hiyo naona ni story na zitaishia hizo baada ya kuona kwamba tunafanya kile ambacho tumekusudia kufanya.
Asante sana, na mimi ni Amour na hii ni Amour TV.